Habari za muda huu wapenzi watazamaji wa SAJABE TV popote pale mlipo, moja kwa moja kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, mimi ni presenter Omi, ikiwa nje ya ukumbi mkubwa kabisa huu hapa wa Chimwaga Hall. Mimi ni presenter Omi na hii hapa ni SAJABE TV. Tupo hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya tukio la kuaga mwili wa aliyekuwa mwaziri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pia ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya filamu Tanzania, pia ambaye alikuwa ni director wa post graduate kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. So tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ambayo bado yanazidi kuendelea, na mwili tayari ushawasili, upo ndani ya ukumbi hapa Chimwaga na taratibu zote zinaendelea ndani ya ukumbi huu hapa. Sisi kama SAJABE TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali zinazoendelea mahali hapa. Tukumbuke kwamba mwaziri huyo hapa wa Chuo Kikuu cha Dodoma anayejulikana kwa jina la Profesa Nyoni ameshafariki, na tupo hapa kwa ajili ya tukio moja tu kwa ajili ya kumsindikiza kuelekea kwenye nyumba yake ya milele mkoani Mbinga. Hapa ni Chimwaga Hall na hii hapa ni SAJABE TV. Mimi ni presenter Omi. Usikae mbali nasi kuhakikisha kwamba unapata updates mbalimbali zinazoendelea mahali hapa. Asante sana.
May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true.
Nikiwa ndani ya ukumbi wa Chimwaga ambapo misa takatifu ya kuaga mwili wa marehemu aliyekuwa mwaziri wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Nyoni imefanyika mahali hapa. Pia muda huu hapa kwaya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma inaendelea kuimba kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu Profesa Nyoni, tayari kabisa kwenda kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Hii hapa ni SAJABE TV, bado tunaendelea kukuletea update mbalimbali zinazoendelea mahali hapa. Pia tutaenda kufanya mahojiano mbalimbali na wanafunzi pamoja na watu ambao wameweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kujua mengi kuhusu marehemu Profesa Nyoni. Asante sana, usikae mbali nasi SAJABE TV, tutakuletea update zote zinazoendelea ndani ya ukumbi hapa Chimwaga, ikiwa ni misa takatifu ya kumwaga marehemu Profesa Nyoni. Asante, usikae mbali nasi. Ndugu wapenzi watazamaji wa SAJABE TV, tukiwa moja kwa moja kutokea ukumbi hapa Chimwaga ambapo mamia na maelfu ya watu wamefurika mahali hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu aliyekuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Nyoni. Hapa nitaenda kufanya mahojiano na watu mbalimbali walioenda kufika mahali hapa wakimzungumzia marehemu na mazuri yake aliyoyafanya enzi za uhai wake. Usikae mbali nasi. Mimi ni presenter Omi na hii ni SAJABE TV. Asante sana, nipo na madam hapa, nitaenda kuzungumza naye mambo machache. Madam, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama, pole na msiba.
Asante sana.
Madam, ningependa kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Dr. Deogracia Ndunguru, ni kaimu mkuu wa idara ya sanaa na taaluma za habari.
Okay, asante sana madam. Pia tungependa utuambie unamzungumziaje marehemu?
Marehemu kwa kweli ameacha pengo sana katika idara ya sanaa na taaluma za habari, lakini pia hata katika UDOM nzima pengo ni kubwa na hatujui namna gani tutaweza kuliziba hilo pengo. Kwa kifupi, marehemu ni mtu mwema sana. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mcheshi, mpenda utani, mchapakazi, na kazi zake zote alizozifanya amezifanya kwa uadilifu na kwa kufuata haki. Marehemu hakuwa mtu wa kujikweza, majivuno, hayo yote kwake hayakuwepo. Ni mtu anapenda, anaheshimu mkubwa mpaka mdogo. Kwa kweli nasikitika sana.
Okay, asante sana madam. Pia cha mwisho tungependa utuambie kitu gani cha ziada watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwa marehemu?
Kikubwa cha kujifunza kwa marehemu kwa kweli, kwanza kabla hawajajifunza tuyaenzi yale yote mema ambayo marehemu ameyafanya.
Sawa. Lakini pia tujifunze tabia ya uchapakazi. Marehemu alikuwa ni mchapakazi na ni muumini mkubwa katika kazi na maendeleo binafsi mpaka maendeleo ya mtu mwingine. Ndio.
Asante sana madam, nashukuru.
Haya basi, nashukuru, asante.
Shukrani sana. Unamzungumziaje marehemu?
Marehemu namzungumzia kwamba kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi na watu, mtu mwenye furaha, lakini vile vile alikuwa anapenda sana kujua au kupenda kuhamasisha wanafunzi wake hasa katika taaluma ya habari, na alikuwa anapenda sana kutatua changamoto za wanafunzi, lakini vile vile alikuwa ni mtu wa watu, ni mpenda amani, mwenye upendo na mkarimu zaidi.
May it be an evening star shines down upon you. May it be.